Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa leo tena kwenye ulimwengu wa Kiislamu, ninayo furaha kukualika na kukukaribisha tuwe sote kwa takriban dakika hizi 60 za kuwa hapa studio. Kama kawaida utakuwa nami Isa Mkalinga, kwenye kamera tutakuwa naye Jacqueline Chambega, na leo tumemwalika Al-Ustadh Sheikh Abdul Latif Ibnu Sheikh Hamdani, ni imamu wetu katika Masjidu Taqwa, msikiti huko maeneo ya Makongo Juu, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sheikh Abdul Latif yeye hapa studioni mara kadhaa amehudumu na mawaidha yake yamenufaisha wengi. Basi nikualike, ambatana nasi. Sheikh Abdul Latif, karibu sana.
Asante sana Sheikh.
Karibu. Tumewahi kujadili siku moja kule nyuma kwamba unajua kipindi hiki ni watazamaji wanachotamani tukifanya watazamaji, na sisi tunakwenda kama ambavyo wanataka.
Sahihi. Sahihi.
Nakwambia bwana, nimekuwa naulizwa sana ndoto, watu wanaota hivi, hizi ndoto Uislamu zinautambua? Elimu ya dini ya Kiislamu zinatambua? Ukaniambia Uislamu umeuzungumza sana ndoto ama njozi.
Sahihi.
Njozi ama ndoto ni kitu kimoja. Sasa umeniambia umejiandaa kwa ajili ya hilo. Karibu, mimi nikualike, watazamaji wako tayari kukusikiliza. Karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Ulimwengu wa Kiislamu, kama alivyosema Sheikh Isa Mkalinga, maswali yalikopo mengi sana kuhusiana na njozi na upi mtazamo wa Uislamu kuhusiana na hizi njozi. Na sheria ya Kiislamu, kanuni inasema walhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, hukumu ya jambo lolote lile ni lazima ujue maana ama definition ya hilo jambo. Kwa nini maana ya njozi, ili tujue Uislamu umezungumzia vipi hiyo njozi.
Naam.
Njozi wanasema wenye kusema ni mayarahu naimu fi manamihi, kile chochote ambacho mwenye kulala na kiota katika usingizi wake, hiyo ndo njozi. Haijalishi kiwe kibaya ama kiwe kizuri, kiwe kinafurahisha ama kiwe kinatisha, ukilala unachokiona ndani ya usingizi, hiyo ndiyo njozi. Na hizi njozi zipo katika makundi matatu. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi amegawa njozi katika makundi matatu. Kuna njozi, kundi la kwanza zinaitwa nafsia. Mwanadamu yoyote aliyekamilika kimaumbile anakuwa anaota. Haina maana anachokiota lazima kiwe kinatokea. Yanaota tu, na kutokuota ni tatizo kibaiolojia. Yaani kama mtu aoti inakuwa ni tatizo hilo, ila mwanadamu aote.
Ah.
Na ndio maana sheria hata alama ya mtu aliyebaligh, katika alama za baligh kunakuwa na njozi, lazima unaota. Kwa hiyo kuota kwa aina hiyo ya njozi ya baligh, we manake ushakomaa tayari, ushakuwa mkubwa. Lakini kuna njozi zinaitwa shahawania, njozi za kimatamanio. Unampenda sana mwanamke kiasi ambacho unalala unamuota usingizini. Haina maana ukimuota usingizini kwamba ule utamuoa, kwamba mimi nitamuoa nishamuota. Hapana. Ile nafsi yako inamtamani ule mwanamke, inampenda ule mwanamke, au mwanamke akampenda mwanaume akawa mpaka usingizini anakutana naye. Mpaka mtu mmoja anasema wa inni la ahwa nauma fi ghairi waqtiha, mimi kwa kukupenda wewe mpaka natamani kulala katika muda ambao sio wa kulala. Kwa nini? Akasema la'alla liqa'aki fil manami yakunu, huenda mimi nashindwa kukuona wewe live, basi nalala Huenda usingizini nikaja nikakuota katika usingizi.
Mm.
Anasema hivyo kumwambia mwanamke ambaye anampenda sana.
Mm.
Wa inni la hawa nauma, na mimi kuna muda mwingine napenda kulala fi ghairi waqtiha, sio wakati wa kulala, mimi napenda kulala tu.
Mm.
Kwa nini? Laalla liqaaka fil manami yakunu, huenda kwenye kulala nikakutana na wewe katika usingizi nikatosheka, kwa sababu kukutana na wewe live imeshindikana, ngumu.
Mm.
Kwa nini? Hii ni njozi ya kimatamanio.
Eh. Mm.
Lakini aina ya tatu ya njozi, na ndio Uislamu unaangalia, ni inaitwa ru'yatun ruhania, ni njozi ya kiruhani.
Mm.
Kila mwanadamu Mungu alivyomuumba anakuwa na ruhani, anakuwa na mwalimu kichwani kwake. Mwanadamu yoyote bila kujalisha dini yake, uchamungu wake, mwanadamu unayo ruhani.
Mm. Maadamu ni mwanadamu unayo ruhani. Mm.
Na ipo kibiolojia, kama nitakuwa nakumbuka, kuna kitu kinaitwa immune system katika mwili wa mwanadamu.
Mm.
Mwanadamu yoyote akipatwa na maradhi, afya hapo hapo hayo maradhi akamuua, isipokuwa anakuwa na kinga ya asili ambayo Mungu kamjalia, inapambana na ule ugonjwa.
Mm. Mm.
Na ndio maana mtu anaweza akaumwa malaria akapona bila kutumia dawa,
Mm.
ile kinga yake ikapambana, ugonjwa ukaondoka.
Mm.
Asa ile kinga ikizidiwa, ndo dawa inakuja ina boost ile kinga.
Mm.
Mwanadamu yoyote Mungu alimuumba kamjalia hiyo immune system, kama nitakuwa nakumbuka biolojia form 1 form 2.
Mm. Mm.
Sasa katika upande wa kiroho pia ndio mwanadamu yoyote Mungu kampa mwalimu, kampa ruhani, ambaye ruhani akiwa mzuri anapambana katika maslahi ya mwili wa yule mtu aliyejaliwa kufanya naye kazi.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana mtu akirogwa, uwezo ukarogwa siku moja ukafa hapo hapo.
Mm.
Wakati wewe umerogwa, yule ruhani anakuwa anapambana na ule uchawi, anapambana anapambana mpaka anakuja kupata booster ya dua.
Uchawi. Mm.
Baadaye sasa umeteseka umeteseka, ndo dua inakuja kumpa nguvu yule ruhani, anapata nguvu, anaondoa vile vitu vyote ambavyo vipo.
Mm.
Sasa yule anakuletea tafsiri mbalimbali, anakuletea habari mbalimbali katika njozi.
Mm.
Ndio hii inaitwa ruya ruhania, ni njozi ya kiruhani.
Mm.
Na hii ni njozi ya manabii, mawalii wa Mungu, watu wema, na hata wale ambao sio wema, Mungu anawajalia kuwapa habari kama kuwapa onyo, unapoenda unaenda kuangamia, fanya hivi, kutumia hii njozi.
Mm. Mm.
Qur'ani ukisoma, Nabii Ibrahim ameitwa Khalilullah alayhi salatu wassalam.
Mm. Mm.
Nabii Ibrahimu katika sifa yake tarehe imemtambua kama ni mpenzi, ni Khalil. Khalil manake ni mapenzi ambayo hakuna kitu kingine.
Mm.
Khalilullah manake yeye na Mungu katikati hakuna kitu ambacho kinapendwa anakipenda kingine zaidi ya Allah, katikati hakuna kitu, ndo Khalilullah.
Mm. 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 Mm.
Sasa alimpenda sana Mungu akaitwa Ibrahimu, akapewa jina la Khalil, sifa ya Khalil kwamba ni mpenzi mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala. Mm.
Historia inaeleza Nabii Ibrahimu katika manabii ambao wamechelewa sana kupata watoto.
Mm. Mm. Mm.
Na historia inaeleza Nabii Ibrahimu sababu ya kuoa mke wa pili ilikuwa ni sababu ya mke wake wa kwanza kutokupata mtoto.
Mm.
Na ndio Uislamu unakuja, sio na mwanamke mweupe basi ukataka kuoa, kaona huyu mnene mnene ana shepu ukataka kuoa.
Mm.
Imathna wa thulatha inakuja, kuna kuwa na sababu za kisheria ambazo wewe zikikukuta hizo unaoa.
Mm.
Lakini ukioa kwa kuona ona hivi unashangaa wanne wameisha na bado una tamaa tena.
Eh.
Nabii Ibrahimu alivyokaa na mke wake muda mrefu ana mtoto, ndo akamuoa Bi Hajara.
Mm. Mm.
Allah akamjalia Nabii Ismail anazaliwa alayhi salatu wassalam.
Mm.
Kumbuka Ibrahimu wakati ana mtoto alikuwa anampenda Allah, katikati hakuna kingine.
Mm.
Alivyozaliwa Nabii Ismail akawa anampenda Mungu, anampenda na Ismail.
Mm.
Ameagawa mapenzi ya Allah. Yaani kuna sehemu ya kumpenda Allah, anampenda mtoto wake kama sisi vile ambavyo tunapenda watoto wetu.
Mm. Mm.
Allah akakasirika
Mm. Mm.
Kwa nini anagawa mapenzi na kati mimi ndo mpenzi wake mkubwa? Kwa nini anayagawa mapenzi sasa hivi?
Yaani baada ya kuzaliwa Ismail, mapenzi kwa Mungu kidogo yalishuka.
Akapungua. Anampenda mtoto, anampenda, na unavyojua kwamba huwezi kupenda vitu viwili vikawa sawa sawa. Mungu akamletea habari kwamba mchinje huyo mwanao unayempenda. Kitendo cha kukubali kumchinja manake atakuwa kakubali kuyavua mapenzi ya Ismaili, akakubali mapenzi ya Allah. Ile ilikuja katika njia ya njozi. Amelala akaota kwamba anamchinja mtoto wake, na Ibrahimu anajua kabisa kwamba njozi za manabii ni njozi za kweli, lakini kwa kuwa anampenda sana mtoto wake akawa na wasiwasi, akasema hadha minashaitani, inawezekana hii sio Mungu hawezi kuniambia nimchinje mtoto huyu, sheitani huyu. Siku ya pili akaona kama alivyoona siku ya kwanza. Siku ya tatu akaona vile vile, akaazimia kwenda kumchinja. Akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mwanangu sikiliza, mimi kwenye njozi zangu nimelala nimeota na kuchinja wewe. Hivi mwanangu unaonaje? Pima hii njozi yangu imekaaje kaaje? Kwa kuwa mtoto amemshauri ili iweje. Kwa mfano Ismaili angesema mimi sitaki, angekataa. Historia inasema innahu shawarahu liya'lama sabrahu wa azimatahu ila Allah, amemshauri mwanaye ili ajue kiwango chake cha subira na maazimio yake kwa Allah. Je, huyu mtoto mcha Mungu kweli? Kwa sababu nimemwomba mtoto mcha Mungu afu naambiwa nimchinje. Je, huyu mcha Mungu kweli? Majibu ya mtoto yakamliza baba mtu. Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba yangu sikiliza, usiwe na wasiwasi, njozi yako ya kweli, wewe mimi nichinje na utanikuta kwa uwezo wa Allah miongoni mwa waja wake wenye kusubiri. We nichinje mwanangu.
Allah Akbar.
Lakini ukitaka kunichinja fanya mambo matatu. Jambo la kwanza, kinoe kisu chako. Jambo la pili, nifunge sawasawa nguo zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu isije ikarukia punje ya damu, mama yangu akaiona damu akahuzunika. Ya tatu, ukitaka kujalia kanzu yangu kwa mama yangu mpelekee, asa ayakuna athari laha, inawezekana kanzu yangu ndio ikawa kumbukumbu, mama yangu akawa nione muda mrefu akiona kanzu analiwazika. Fanya hayo mambo matatu. Nabii Ibrahimu akataka kumchinja mwanaye, kila akitaka kuchinja kisu akipiti, anasadikisha ile njozi. Qur'ani ikaja asema, wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, tukamuita yeye Ibrahimu, umekubali, umesadikisha njozi. Wafadainahu bidhabhin adhim, sasa tukampa fidia kwa kichinjo kitakatifu. Kumbuka hiyo ilikuwa ni njozi, kaiota, ameota.
Njozi ameota. Naam.
Huyu ni Nabii Ibrahim Khalilullah. Tumwangalie mjukuu wake Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Yusuf ni mtoto wa Nabiullahi Yaqub. Nabii Yaqub ni mtoto wa Nabiullahi Ishaqa. Nabii Ishaqa ni mtoto wa Nabiullahi Ibrahim.
Ishaqa wa Ibrahim. Ibrahim.
Hii nasabu unaiona ilivyo, ilikuwa inaenda, imepewa elimu kubwa sana ya njozi. Nabii Ibrahim katika utoto wake alikuwa ni katika familia, yeye ni mtoto wa 11 katika watoto 12 wa Nabiullahi Yaqub.
Nabii Yusuf.
Yeye ni mtoto wa 11, yani Yusuf ana mdogo wake.
Ndio.
Basi mtoto yeye wa 11, mdogo wake wa 12. Lakini Yusuf aliibuka kuwa kipenzi cha mzee Yaqub. Alipendwa sana na mzee Yaqub. Kwa nini alipendwa? Katika udogo wake aliota. Qur'ani inasimulia, idh qala Yusuf li abihi, kumbuka pale ambapo Yusuf kasema kumwambia baba yake mzee Yaqub, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, baba yangu mimi nimelala nikaota nyota 11, washamsa nikaota na jua, walqamara nikaota na mwezi, raaituhum li sajidin, vitu hivyo nimeviona vikinisujudia.
Kwa kuwa mzee Yakubu ni mtume, ana elimu ya utume, akamwambia ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, mwanangu nafurahi kusikia hiyo njozi, lakini chonde chonde usiwasimulie ndugu zako. Fayakidu laka kaida, ukiwasimulia hiyo njozi, kwa kuwa wao wana sehemu ya elimu ya njozi hiyo, watakufanyia hasadi. Na ndio maana hata leo hii sio kila njozi unaenda kumsimulia kila mtu. Wapo wengine wanajiita wataalam, unamsimulia njozi, anajua future yako ni nzuri, anakufanyia sihiri, anachukua baadhi ya vitu kwa kutumia uchawi wake. Hii mzee Yakubu akamwambia usiwasimulie ndugu zako, watakufanyia vitimbi. Kutokana na utoto wa Nabii Yusuf, alikuwa mdogo. Baadhi ya riwaya zinasema alikuwa anamsimulia mfanyakazi wao. Mfanyakazi akaenda kuambia ndugu zake Yusuf, ikaja vitimbi vya kumtupa kisimani. Akatupwa kisimani, akaenda kuokotwa na mpita njia. Mpita njia akaenda kumuuza kwa bei ndogo kabisa. Alivyokaa huko yakatokea yakotokea, akatakiwa na mke wa mfalme, mke wa waziri anamtaka Nabii Yusuf, kiasi ambacho kile kisa Mungu akakisifia akasema, nahnu naqussu alaika ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe kisa bora zaidi. Yani katika visa ambavyo vimezungumzwa, Mungu anakisifia kile kisa cha Nabii Yusuf. Kwa nini? Kwa sababu kila elimu ya maisha unaikuta pale. Unagundua kwenye kisa kile kwamba ndugu zetu wa damu ndio wanatuumiza, lakini ambao hatujazaliwa nao ndio wanatusaidia. Nabii Yusuf katupwa kisimani na ndugu zake wa damu, kaja kuokotwa na mpita njia. Yaani mtu ambaye sio ndugu yako ndo msaada kwako. Yule ambaye ndugu yako ndo anakuangamiza, na katika kanuni ilibidi ndugu yako ndo akubebe. Unakuta mazingatio kwenye kile kisa. Kile kisa kinaonyesha kwamba ukikataa jambo lolote kwa kumhofu Allah, Mungu atakupa jambo bora zaidi kuliko hilo ambalo wewe umelikimbia kwa kuhofu, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kumwogopa
Nabii Yusuf alipewa Nabii Zulekha, akaambiwa bwana njoo, niko tayari kwa ajili yako. Nabii Yusuf kijana shababi, ana nguvu, handsome. Bi Zulekha alikuwa mzuri, anakubali, na ni mke wa kiongozi. Na wewe unajua kiongozi hawezi kuwa na mke bla bla. Kiongozi ana pesa, kwa hiyo anatafuta mwanamke kweli kweli. Lakini Yusuf qala ma'adha Allah. Kwa unaweza ukajipima kijana wa Kiislamu, mimi leo hii Abdul Latif, mimi bwana Mkalinga, ndio ametokea mwanamke wa kiongozi mkubwa, akasema bwana mimi ananipenda, je, naweza kuwa kama Nabii Yusuf? Kama uwezi basi jadidi imanaka, hebu isafishe, tengeneza imani yako.
Itengeneze imani yako.
Nabii Yusuf ile njozi yake imeenda kutafsiriwa, anakuja kuwa kiongozi mkubwa, na ndo akaja kuwa kiongozi mkubwa. Nini kilionekana? Aliota nyota, jua na mwezi.
Na mwezi,
Na hizi kwamba mwezi ni baba yake mzee Yaqub,
jua,
nyota nini, jua ni mama yake. Kwa nini? Kwa sababu jua linachukua dhamiri ya kike, washamsi tajri lilmustaqarri laha, unaona hiyo
ya shamsi. Laha. Laha. Laha ya hia.
lakini kwa hiyo maana yake katika elimu ya njozi, jua pale ni mama yake mzazi.
Jua ni mama.
Na kwa nini mwezi baba? Kwa sababu mwezi unachukua dhamiri ya kiume. Walqamara qaddarnahu manazila, so qaddarnaha, qaddarnahu.
Manazilahu. Nahu. Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo hapa jua hapa
Jua kwa mama, mwezi kwa baba.
mwezi ni baba na nyota ni wale watoto wake. Kwa hiyo ihda ashara kaukaba, nyota 11 na ndugu zake walikopo 11, yeye ndo wa 12. Kwa raaituhum li sajidin, na wote wakaja kumsujudia sijida ya heshima, sio sijida ile ya ibada kama ya Allahu Akbar, sijida ya heshima walimsujudia mwishoni.
Ya heshima.
Lakini akiwa jela Nabii Yusuf, inaonesha kwamba almadinu naqiyu la tughayyiruhu alazmanu wala almakanu wala almasaib, madini mazuri hayabadilishi na wakati wala sehemu wala misiba inayokuta. Mtu akiwa mwema anaendelea kuwa mwema tu. Yusuf alikuwa mwema kabla ya jela na akawa mwema akiwa jela. Akiwa jela kule kaingia, kuna vijana wawili alikuwa nao, nao wameota wale vijana wawili. Mmoja akasema inni arani asiru khamra, mimi nimeota nakamua juisi, namkamulia bosi juisi. Mwingine akasema inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza taakulu tayru minhu nabina bitawilihi inna naraka minal muhsinin. Mwingine akasema mimi nimeota nimebeba mkate kichwani, ndege wanakula ule mkate nilobeba kichwani. Tueleze tafsiri ya hizi njozi, sisi tunavyokuona wewe Yusuf, wewe ni katika watu wema. Yaani kuwa katika maisha ya jela akumfanya Yusufu awe yeye yuko jela basi awe teja, awe adui. Kule kule jela alieneza misimamo na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyokuwa ikulu kwa waziri alikuwa mwema, basi hivyo hivyo akiwa jela alikuwa mwema. Akawaambia, wewe ambaye wewe umeota unakamua juisi, wewe ni kweli utarudishwa kazini, wewe utaendelea kumtengenezea juisi bosi wako. Wewe ambaye umeota ndege wanakula kichwani,
ule mkate,
wewe wanakula mkate kichwani, wewe utanyongwa wewe. Qudhiya al-amru, na ili jambo Mungu kashahukumu tayari. Na haya ni mambo ambayo mlikuwa mnataka ni wajibu, akawajibu. Uislamu, Qur'ani inaeleza kweli yale mambo yakatokea kama yalivyo. Yule bwana akarudi, huyu mwingine akanyongwa. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema lam yabqa minan nubuwati illa almubashiratu. Akukubaki katika unabii, manake unabii Mtume kashaondoka nao na akasema la nabii ya baadi, hakuna nabii baada yangu. Kwa hiyo hakujabaki katika unabii isipokuwa tu almubashiratu. Masahaba akamuuliza mubashirati, venye kubashiria ni nini? Qala arruya saliha, njozi njema.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu akapata muongozo kupitia njozi zake. Na hii ilivyo Abubakar As-Siddiq
radhiyallahu
anhu, kabla ya kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kumtambua, wakati Mtume anaenda Sham kufanya biashara ya Bi Khadija, alikuwepo na Abubakar naye mfanya biashara. Lakini Abubakar hamjui kama huyu ni mtume, ajui kama huyu atakuja kuwa mtume, hana habari.
atakuja kuwa mtume,
Lakini siku moja akiwa kule Sham, Abubakar ameota anna shamsa wal qamara nazala fi hujurihi, kwamba jua na mwezi vimeshuka katika chumba chake. Alikuwa hotelini amelala, chumba, jua na mwezi vikaishuka. Alivyoona jua na mwezi akavikamata kwa mikono yake, wadhammahuma ala sadrihi, akavikumbatia, akavibana kwenye kifua chake. Alivyovibana, fantabaha, akaamka. Sasa watu ambao wacha Mungu, watu ambao wamesoma vitabu vya Mungu, wao walikuwa ukiwauliza jambo, wakiota njozi njema, hawachukuli kama ni njozi, anajua hii ni habari imekuja. Sasa kipindi hicho anaenda kumuuliza nani? Lakini kulikuwa na wanachuoni wa Injili, maaskofu wale, mapadri walikuwepo, ndo walikuwa wanatoa khidma, kwa sababu kipindi hicho Injili ndio inafanya kazi na Taurati, kwa sababu Qur'ani bado haijaja. Kwa fadhahaba ila rahibi nasara yasaluhu ani ru'ya, ameenda kwa mchungaji wa kinaswara ili apate kumuuliza kuhusiana na njozi. Alivyoenda pale, yule askofu akamuuliza, akamwambia masmuka,
Jina lako nani wewe?
Qala Abdullah. Abubakar jina lake ni Abdullah ibnu Abi Quhafa, ndio jina lake. Abubakar ameitwa kwa sababu ndio mtu wa kwanza kusilimu kwa wanaume.
Ndio Abu manake ni baba, Bakari ni bukurata, na ule mapema ule mwanzo mwanzo ule.
Kwanza kwanza Sawa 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 sawa.
As-Siddiq ni sifa yake, kwa sababu yeye alikuwa ukisema kitu kumwambia Mtume Muhammad, jambo lolote alilosema Mtume yeye kwake ni kweli tu.
Kweli, naam.
Kwa hiyo tunaweka sawa hizi, kwa sababu watu wengine wanasema Abubakar ibn Siddiq, asio ibn Siddiq, ni As-Siddiq. Yeye ni Abdullah ibn Abi Quhafa. Kwa hiyo alipoulizwa jina lake akasema ni Abdullah. Min aina? Akasema min Makkata, mimi natoka Makka. Ma sha'nuka? Qala tijara. Wewe unafanya kazi gani? Akasema mimi nafanya biashara. Yule askofu alivyomuuliza hayo majambo akakaa akamwambia, ya kharuju fi zamanika rajulun yuqalu lahu Muhammadul Amin. Katika wakati wako atatokea mwanamme mwamba anaitwa Muhammad, sifa yake al-Amin, ni mwaminifu. Tatba'uhu, huyo Muhammad utamfuata.
Kamuulize.
Wewe utamfuata wewe. Yani akishatangaza wewe utamfuata.
Sawa. Utamfuata, naam.
Tena sio kumfuata tu, watakunu wazirahu wa khalifatahu min ba'dihi, utakuwa msaidizi wake wewe, na akifariki wewe ndio utakuwa khalifa wake wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Akasimulia akasema, laulahu ma khalaqa Allahu samawati wal ardhin, lau si yeye Mungu asingeumba mbingu saba na ardhi saba. Kaziumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo kwa heshima yake.
Mm.
Akasimulia akasimulia akasimulia. Falamma samia minhu Abubakari, Abubakari alivyosikia hayo maelezo, moyo wake ukawa na furaha, kwa sababu Muhammad anamjua, wanafanya biashara wote, lakini hajui kama huyu atakuja kuwa nabii, atakuja kuwa mtume huyu.
Mm. Mm. Eh. Sheikh, ngoja tupate mapumziko kidogo. Naona kisa ni kirefu na kina mafundisho mazuri. Mtazamaji, leo tunazungumza elimu ya ndoto katika Uislamu, na hapa studioni tunaye El Ustadhi Abdul Latif Ibn Abdul Sheikh Hamdani akitokea Makongo hapa jijini Dar es Salaam. Twende tupate mapumziko, tukirudi inshallah tutakuja tumalizie kisa chetu na nitakuuliza mawili matatu kwenye ndoto inshallah. Tupate mapumziko. Sahla wa marhaba mtazamaji, tumetoka kupumzika na moja kwa moja tuendelee na kisa chetu, lakini ni somo ambalo linahusiana na ndoto katika Uislamu. Sheikh Abdul Latif, kabla tujaenda kupumzika nilikukatiza, ulikuwa unazungumzia kile kisa ambacho Abu Bakri Siddiq amekipata kwa yule mchungaji, au kwa hiyo akawa anamuelezea kwamba huyu mtu utamfuata na kifo utakuwa khalifa wake wa kwanza.
Wazi.
Naam, tuliachia hapo.
Akaendelea yule akasema, wa ana amantu bihi wa aslamtu walakin katamtu islami khawfan minan nasara, na mimi unavyoniona nishamwamini kwa sababu nimemsoma kwenye Injili na Taurati na nimemfuata, nimemwamini kabisa, lakini naficha ule imani yangu na Uislamu wangu kwa sababu wao wataniua.
Mm. Mm. Allahu Akbar. Mm. Mm.
Abubakar aliposikia hayo maneno, moyo wake ukapata furaha kwa kuwa anamjua huyu mtume.
Mm.
Wakenda Shamu wanakuwa wako wote, lakini hajui kama huyu ni mtume.
Ndio mtume mwenyewe.
Basi Abubakar akawa na shauku, kwa hiyo akawa baada ya kusikia yale maneno hawezi kukaa muda mchache bila kumuona mtume, akajiweka karibu zaidi
Kwa wakati huo tayari mtume akishakuwa mtume au bado?
bado, kwa sababu kashajua huyu anakuja kuwa mtume.
Hapo bado hapo.
Ni sawa sawa mimi leo nisikie bwana Mkalinga anapata uteuzi, huyu Mkalinga huyu tayari mama anampa uteuzi huyu Mkalinga huyu.
Sahihi kabisa.
Kwa na mimi kwa mapenzi nilokuwa nao sasa hivi kukupenda, nahamia nyumbani kwako kabisa bwana, tusome Qur'ani bwana, tumche Allah bwana.
Eh. Yanaongezeka. Eh, eh, eh. Eh.
Najua siku tatu huyu tena anakopo hiyo, sipo naye tena hapa, hawezi kuniacha.
Eh.
Kwa Abubakari ikawa hivyo.
Mm.
Abubakar akawa akienda kwake anarudi haraka na Mtume.
Mm.
Ikaenda mpaka Mtume sasa akawa mtume, akapewa unabii, akawa nabii, akawa mtume.
Mm.
Sasa anatoa dawa, akaanza kumlingania Abubakar.
Mm.
Akaambia, bwana, mimi hapa ni mtume wa Allah, nabii, silimu na uniamini.
Mm. Mm.
Abubakar akasema, in kunta nabia fala budda laka bimujiza.
Mm.
Wewe kama nabii toa muujiza, unataka kuleta ushikaji tena katika hili jambo la imani hili, kwa sababu wewe mshikaji wangu unataka tena nikukubalie hivi?
Eh. Eh.
Toa muujiza. Manabii wote wanakuja na muujiza, kwa sababu asili ya mwanadamu moyo wake unakuwa mgumu, unakaidi.
Mm. Mm.
Na ndio Mungu akiwatuma wale anawapa na muujiza ili wapate kuthibitisha katika mioyo yao kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya hili jambo isipokuwa mtu wa Allah ndo anaweza kufanya hilo jambo.
Mm. Mm. Mm.
Basi Mtume aliposikia vile akamwangalia akaambia, ya Ababakari, ama takfika almu'jizatu allati ra'aitaha wa anta bisham fadhahabta ila rahibi nasara fa akhbaraka tafsiraha.
Mm. Mm.
Hivi wewe Abubakari, wewe haukutosha ule muujiza ulioona aliyakuwa uko Shamu,
Mm.
ukaenda kwa mchungaji akakutafsiria akakuelezea, yeye alikuwa ajui kama mtume anajua.
Mm. Anamwambia maneno ambayo wala alikuwa hayajui. Mm. Mm.
Ule muujiza ulioona ukiwa Shamu haukutoshi, ukaenda kwa mchungaji wa Kinaswara akakusimulia, akakupa tafsiri yake, akakueleza, haukutoshi.
Mm. Mm. Mm.
Abubakar akasema ashhadu an la ilaha illa Allah tayari wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Huo muujiza maskini.
Pale pale Abubakari. Na ndio maana ukawa umwambii kitu kuhusu mtume, kwa sababu tayari kashaona njozi imemwambia, alafu ile yakdha anakuja anaona.
Mm. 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 Mm.
Abubakar as-Siddiq. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wake wapenzi wake anawajia katika njozi, anawaambia.
Mm. Mm.
Na wapo watu Mungu alivyowaumba, yeye akiota kitu kinatokea. Wapo watu mpaka leo.
Mm. Mm.
Mwingine anaota kitu kinatokea, baadaye anasimulia, anasimulia, ile hali inaondoka. Kwa nini inaondoka? Anakuwa amerogwa yule bwana, ya kwanza.
Mm.
Ya pili, maasia, anakuwa amefanya madhambi. Ukifanya madhambi, yule ruhani anachukia, anaondoka, akupe tena habari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mtu ilikuwa hizo hizo anaota majambo, kuna mwingine akiota msiba kweli, lakini akiota harusi sio kweli.
Mm. Ngoja nikuulize kitu hapa, nashawishika kuna mambo mengi katika ili somo la leo. Tunasikia mengi sana kuhusiana na elimu hii ya njozi. Swali langu la kwanza, je, kuota njozi ili iwe ya kweli katika, tumesema tuna aina tatu za njozi, si ndio?
Ndio,
Na tukasema hii ya mwisho hii ndio njozi ambayo ina maana kubwa.
ndio,
Sasa kuna muda maalum wa kuota au muda wote tu? Kwa sababu kuna wanaolala mchana na wakaota.
ndio.
Je, ili ndoto hiyo iwe ya ishara kama hivyo bishara, zina muda maalum?
Njozi ya ishara haina muda maalum.
Mm.
Njozi ya ishara inaweza ikaja muda wowote ule, hata mchana.
Hata mchana ukilala usingizi wa mchana.
Na sisi kwenye sheria usingizi wa mchana ni ibada.
Mm.
Kuna usingizi unaitwa kailula, ule jua likishachomoza kuanzia saa 3 na kabla la asiri hapa saa 8 saa 9, ule usingizi unaitwa kailula, ni ibada ule.
Mm. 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 Mm.
Kwa wapo watu wema, manabii ndio usingizi wao ulikuwa akilala wanapata habari.
Mm.
Kwa sio lazima ulale usiku tu, hata mchana.
Mm. Na kuna wanaosema kwamba ndoto njema inaanza saa 7 mpaka saa 10 usiku.
Sasa inawezekana pia na Mungu mtu alivyomuumba, kwa sababu mwingine anaweza akaota hiyo saa 7 hiyo hiyo mpaka saa 10 usiku, hiyo njozi hizo inawezekana akaota, lakini kisitokee chochote, ikawa ni kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine akaota sio katika muda huo, kukawa kuna taarifa.
Mm.
Mwingine akitaka kupewa taarifa, usingizi unamlazimisha yeye. Yaani mimi naweza nikakaa hapa sasa hivi kwa kuna tukio limetokea, sasa nikajaza mimi nasikia usingizi, kumbe nalazimishwa nilale, kuna habari nataka kuja.
Mm. Ili upewe ile habari. Eh.
Kwa hiyo haijalishi ni saa ngapi, inawezekana sio muda wa kulala, mimi nikalazimishwa, nikawa nimechoka, nikawa nasinzia, ikaja habari, bwana, kuna Jambo limetokea, nastuka, natoka jasho, likawa limetokea kweli.
Mm.
Kwa bado Mungu aina ya mtu alivyomuumba na habari zake anapokeaje ndio ziko hivyo.
Na kwenye hizi ndoto sijui kama anachukua muda wako, lakini haya ndio tunayekumbana nayo.
Bila shaka.
Na sisi tunaovaa makanzu tunaonekana kama hiyo elimu tunaijua, kumbe hakuna chochote, lakini tunaulizwa.
Sahihi.
Kuna ndoto zinaitwa za jinamizi. Ushawahi kusikia?
Nasikia.
Hiyo jinamizi ni kitu gani na ndoto zake zinakuwa? Yaani mtu anasema anakuwa kama nusu yuko usingizini, nusu yuko hai, lakini anapewa habari.
Ndio. Katika hizi njozi zipo alama. Ziko alama ambazo mtu akiota zinaashiria mtu huyo amerogwa. Mojawapo njozi za jinamizi. Jinamizi ni hali inamtokea mtu anakabwa, anataka kuamka hawezi. Unataka kuamka kabisa uwezi.
Uwezi.
Unataka kupiga kelele kuomba msaada uwezi. Lakini inakuwa jambo la muda mfupi, baadaye unakuja unaachiwa. Ukiachiwa unakuwa uko unahema sana.
Unahema sana.
Hiyo ni jinamizi, hiyo ni njozi mbaya sana ambayo hali inawatesa baadhi ya watu. Hiyo ni alama kwamba huyu mtu njozi yake huyu amefanywa uchawi. Kwa mfano mtu amelala, mwingine akaota anadondoka kutoka gorofani, kabla hajafika chini kaamka.
Kamka.
Zinatokea sana hii njozi, huyu mtu amefanywa sihiri. Mwingine akilala anaota nyoka, nyoka tu anamzunguka au nyoka anamgonga. Hizi ni kwa hiyo kuna njozi inatoa taarifa kwamba mwili wako uko sawa, fanya dua, fanya dua, chukua, somea maji, yoga, kunywa. Ni taarifa hizo zinakuja ambazo mbaya. Na uchawi upo. Uislamu unatambua kwamba uchawi upo.
Mtu ana maota ya mama yake ambaye alishafariki muda mrefu. Anaota yuko na mama yake, wanaongea, anamuelekeza majambo, lakini mama yake huyo au baba yake huyo kashakufa.
Sasa wanawachuoni katika kutafsiri hii njozi inategemea kamuota mama yake kwenye hali gani. Kama amemuota mama yake akiwa amekasirika, maana yake huyu aliyemuota huyu amepunguza haki ya kumwombea dua kwa mama na kumtolea sadaka. Endapo mama umemuota amekasirika usingizini, kaja amekasirika na kafariki, maana yake mama yako umeacha kumwombea dua, muombee dua na mtolee sadaka mama yako. Lakini kama umemuota mama umeota anatabasamu, basi maana yake mama anafurahia uzuri wa hali yako katika maisha. Na kama umemuota mama yako unapiga naye story, mnazungumza hivi, maana yake kuna kheri na baraka mbalimbali zinakuja katika maisha yako. Kwa hiyo inategemea mama umemuota katika hali gani.
Kuna mtu ameota ama anaswali ama anatia udhu ama anasikia adhana, lakini ni ndoto tu.
Kwa mtu ambaye anaswali, swala katika Uislamu ni mawasiliano ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu ambazo mja anaongea na Mola wake ni katika swala. Kwa hiyo kuswali, kuota unasali, maana yake ni ishara ya tauba ya kweli, kwamba wewe unisali unafanya tauba, utapata tauba ya kweli wewe moja wapo. Lakini swala inaweza ikaashiria kwamba ni ushindi dhidi ya maadui yako. Ukiwa unasali sana sana upo katika sijida. Sijida inaashiria kwamba wewe maadui zako ushawashinda tayari. Lakini swala ina maana pia ya baraka na ufunguzi katika mambo mbalimbali ukiota unasali.
Kuna ndoto za sisi kwa kina Alimaua huko, ukienda Buza kwa Lulenge huko, ukienda Mbagala huko kwa
Kwa Limaua wengi tunamuota Mtume.
Sasa kuna ndoto ya kwa Kimbangulile. Umekwenda mbele umekuta fuko la hela hizo. Alafu dakika 5 umeamka unachukia siku nzima. Unaota hela na hela huna.
Ndio.
Ndoto ya namna gani?
Hii pia katika njozi ambazo si nzuri.
Kuota umeokota hela?
Sio nzuri. Lakini pamoja na hivyo pia inatokea na hali ya ule muotaji ule. Kwamba ila mara nyingi ukiota umeokota hela ama ukiota uko shuleni unasoma, elimu ni kitu kizuri, lakini maana yake unarudi nyuma kimaisha. Kwa ukiota wewe unaokota pesa, haina maana utapata pesa. Na ndio mara nyingi inatokea mtu akiwa na hali ngumu, ukiwa wewe hauna hata hela ndio unaota unapata hela.
Lakini ukiwa pesa unazo, au wote ukiwa una pesa. Ndio maana tajiri hawezi kuota njozi kwamba mimi nimepata pesa mingi, hapana, kwa sababu anazo. Kwa hiyo sio njozi nzuri, na mara nyingi pia inakupa njozi zile za kishahawa, unatamani kupata pesa, kwa hiyo unaota hali kama hiyo. Inafanana na njozi zile za mtu anaota anasoma. Uko shuleni unasoma. Kusoma si elimu, ni jambo zuri.
Ndio.
Mungu anapenda wasomi. Lakini kuota kusoma maana yake unarudi nyuma kimaendeleo. Unaanza maana yake ushamaliza shule, unafanya maisha, kurudi shuleni maana yake unarudi nyuma miaka 10 20 iliyopita.
Kama uko darasani.
Uko darasani. Na ukiota njozi wewe gundua tu baada ya wiki 2 3 utakuwa kwa mpango wako mmoja unaenda unafeli.
Subhanallah. Mtu ameota ameng'oka meno.
Kuota kung'oka meno. Man raa fi manamihi tasqutu asnanuhu, mtu ambaye ameota meno yake yanaporomoka, maana yake ina maana nyingi sana, lakini moja ya maana kwamba kuna cheo na faraja ipo karibu, moja ya maana. Lakini maana nyingine pia kuna msiba ama majanga katika watu wake wa karibu.
Sawa sawa sawa. Nimejaribu haya ambayo mimi mara nyingi nimekuwa naulizwa ulizwa. Wewe kama kuna ambacho sijakuuliza katika haya tunaulizwa ulizwa sana haya, endelee kutupa elimu.
Tunaendelea kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi njozi ametoa maelekezo, endapo mmoja wenu atapata njozi nzuri, basi ajue hiyo njozi ni ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aifurahie na amtafute mtu wake wa karibu amsimulie.
Alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Lakini mmoja wenu ikitokea ameota njozi mbaya inayomuudhi, basi ateme mate kushoto kwake mara tatu, kisha ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Kwa nini? Fa innahu shaitani, huyo ni shaitani. Kwa hiyo lakini pia kwa nini mtu anamuota mama au baba ambaye kafariki au mjomba?
Mm. Mm.
Kitendo tulowazika hatuwezi kuonana nao kimwili.
Mm.
Ukimuona hivi kimwili unaweza ukazimia au na wewe ukafariki.
Mm. Mm.
Mungu amejalia mawasiliano ya wenzetu tuliowazika makaburini ni kupitia roho zao. Roho zinatembea kokote pale zinapotaka. Kwa hiyo kama kuna jambo limemkwamisha katika maisha au kule kaburini, anaweza akamtafuta mtu ambaye anampenda.
Mm.
Kwa hiyo ukimuota mama yako katika usingizi, ishara ya kwanza, wewe mama yako anakupenda, kwa sababu angewaona watu wengine kakuona wewe, lakini pia anakutegemea wewe ndo msaada pekee katika kuliondoa hilo tatizo.
Mashaallah.
Na ndio kipo kisa ambacho tumepokea kwa mashehe zetu.
Mm.
Kuna mabwana walipendana sana, walipendana sana.
Mm.
Walivyopendana, mmoja akamwambia mwenzake, endapo mmoja katangulia kwenda kwa Allah, basi tutembeleane.
Mm.
Yule akamwambia, tutatembeleana vipi?
Mmoja kaondoka, mwingine.
Inaweza kasema hilo linawezekana, kwa sababu mawasiliano yanakuwa na roho kwa roho, kwa sababu yule alikuwa kaburini kifo kikubwa, huyu aliyelala usingizini kifo kidogo, roho nayo inatoka.
Mm. Mm.
Lakini ndio maana wa huwa alladhi yatawaffakum billaili, Qur'ani inasema ni yule ambaye anawafisha.
Mm.
Kwa hiyo ukilala usiku unakufa, kwa roho zinakuwa zinatembeleana zile roho.
Mm.
Na ndio maana unaweza kuwa uko Vikindu, mimi niko Makongo Juu, tukaonana kwenye njozi, iko hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa akasema inawezekana. Basi kwa bahati mbaya yule aliyetoa ushauri ndo kaanza kufa,
Mm.
akaanza kufa, watu wamezika. Basi yule bwana akasubiria ugeni, amekaa siku kadhaa zimefika.
Mm.
Sasa kwa huyu bwana amekafariki, kwao kulikuwa kuna ugomvi mkubwa, sheitani kaingilia kati, wanagombana kisa kisu tu, kisu hakionekani.
Mm.
Kwa huyu kaiba huyu, kaiba huyu, wewe ulichukua kisu mara ya mwisho. Kwa hiyo ugomvi.
Mm.
Yule bwana akaenda kumtembelea ndugu yake. Wakaza, bwana asalamu alaykum, alaykum kwema, kwamba vipi safari yako? Salama. Asema nimefika salama bwana. Vipi umepokewaje? Nimepokewa vizuri, alhamdulillah.
Mm. Mm.
Kuna jambo lolote? Hakuna jambo lolote bwana. Kwa mimi kuna jambo nisaidie. Lipi? Familia yangu inagombana kisa kisu.
Mm.
Kwa naomba kamwambie dada yangu kisu kipo chini ya mgomba.
Mm.
Kuna mtu alikata ndizi akaacha hicho kisu kwenye chini ya mgomba, kwa hiyo aende akaangalie. Yule bwana anastuka, jasho zimetoka, jasho nyingi sana.
Subhanallah.
Anatoka kweli anaenda katika ile familia, akaenda chini ya mkakuta kweli kisu. Akamwambia bwana, jam kisu hiki hapa, nimepewa habari na ndugu yenu mmemzika siku kadhaa kadhaa kadhaa. Akasema kweli tumemzika siku kadhaa kadhaa, basi kisu chake kisu ni hiki, kwa hiyo msigombane. Jambo likawa limeisha. Nini? Roho zimewasiliana. Kwa hiyo Uislamu unakuwa unazingatia mazingatio makubwa sana, unaeleza kwa kina sana katika haya majambo ya njozi katika maisha ya mwanadamu.
ya njozi Mtazamaji, leo tumekuwa tunapata elimu ya njozi, elimu ya ndoto. Usidharau kile ambacho umelala na umekiota. Tunaambiwa na tunaelekezwa kwamba ukiona umeota ndoto nzuri, ndoto njema, mfuate unayemwamini ili aweze kutafsiria hiyo ndoto. Lakini si kila mtu unaweza kumwambia. Wengine wanajua hizi ndoto na akiona ndoto hiyo ni njema anaweza akakuharibia. Tunakwenda mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu. Swali moja la mwisho labda shekhe. Ni kweli kwamba ndoto watu wanasomea hii elimu, yani mtu unaweza ukasomea ukawa mfasiri wa elimu za ndoto au inakuwaje?
Alhamdulillah. Kuna elimu ambazo Mungu watu anakuwa anawajalia zinaitwa ilmu ladun, ambazo Mungu anampa tu mtu wewe chukua. Kwa sababu wapo wanawachuoni wengi wakubwa, mufassiruna, wapo watu wa lugha, wapo watu wa nahau, watu wapo, lakini hawakuwa na elimu ya njozi. Lakini wapo wanachuoni kama Muhammad ibn Sirin. Kuna mwanachuoni mkubwa sana wa elimu ya njozi anaitwa Muhammad ibn Sirin. Ana kitabu chake kinaitwa Tafsirul Ahlam. Yeye ameweka tafsiri ya njozi nyingi sana ukiota hivi, lakini pia sio lazima kitokee, yani sio lazima kwamba ukiota hivyo lazima kiwe hivyo, ila asilimia nyingi inakuwa hivyo na watu wengi wanakuwa hivyo. Kwa hiyo ni watu Mungu anakuwa anawapa, japo kuwa kama vitabu vipo, maana yake mtu anaweza akasomea pia, akachukua kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Sirin akakisoma, Mungu akamjalia. Lakini mara nyingi Tafsirul Ahlam Mungu anakuwa anawapa watu tu, anawapa kipaji, bwana wewe. Kuna mtu akitafsiria njozi ndio hivyo hivyo inaenda kuwa.
Hivi sasa tunajuaje shekhe tofauti kati ya ndoto hii ya kuashiriwa, kubashiriwa, kuambiwa na hii ndoto ya shetani? Tofauti hapa inakuwaje? Yaani utajuaje kwamba ndoto hii nimebashiriwa jambo au ndoto hii ni shetani? Unajuaje?
Ya kwanza, yule mwenye anayeota anakuwa na sifa hizo, kwa sababu kama Nabii Ibrahim si aliota mara ya kwanza, akajua hii kwa shetani, akajua hii mina shetani. Mara pili ikaja ile ile, mara tatu ikaja ile ile. Kwa hiyo ikamuongoza kwamba hadha min Allah, hii haiwezekani ka shetani. Kwa hiyo yule anayeota pia unaweza ukaota kitu mara ya kwanza ukasema kwa shetani, kikatokea kweli. Ukaota mara ya pili ukasema kwa shetani, kikatokea kweli. Kwa hiyo hii inakuongoza wana hizi njozi ni taarifa kwa yule anayeota yule. Sababu ipo mwingine anaota, mwingine tangu aanze kuota mpaka leo hajawahi kuota kitu kikatokea kweli.
Sijui kama nitakuwa ninatoka mada. Kuna mtu anaweza akalala akaota anafanya jimai na mkewe.
Ndio.
Na si tu na mkewe, akafanya jimai na ama mwanaume kwa mwanamke au ni hivyo.
Ndio.
Na akiamka anaona kweli kaharibikiwa. Ile nayo ni katika ndoto au sasa kule ni elimu nyingine?
Ile ni njozi, lakini ni njozi za kishaitani. Jini mahaba, siku kuna jini inaitwa mahaba au anaitwa ishq katika elimu ya fani ya tiba. Yeye huwa anaenda kuharibu mahusiano ya watu. Yaani mwanamke jini anaweza akatokea akafanya maasi akampenda mwanadamu, akamzuia asifunge ndoa, asidumu kwenye mahusiano. Yaani kuna mtu kila akiposa, kila akiposa anaenda vizuri, mwisho jambo linaharibika.
Kwa sababu huyu jini anakuwa anamtumia katika jimai, na kweli akikaa usingizini anakupoa anafanya mpaka mwingine anasimulia, anasema Sheikh, mimi nasikia kabisa. Inafika hatua ile mwanadamu anakuwa amtaki mwanadamu mwenzake, yeye anakopo. Sasa hii ni hali mbili. Kuna hali ya kwanza ya kishaitani yenyewe inatokea. Hali ya pili ni mtu anatumiwa na wanadamu. Yaani mtu akiwa mdogo, kuna watu wanafuga majini. Kwa mtu anachukua huyo, kwa hiyo yule jini anakuwa anamharibia katika mipango yake ya ndoa. Kwa hiyo katika hali jichunguze, aidha umezaliwa hilo jambo umekutana nalo tu au umerogwa, lakini katika hali zote hizi kuna zinakuwa zinatibika. Njozi ya kufanya mapenzi katika usingizi sio njozi ya Allah, haitoki kwa Allah, ni sheitani.
Hiyo ni yao. Mwalimu, nakushukuru. Pengine labda kama kuna ulichobakiza kwa dakika mbili zilizobaki, na kama hauna tufunge kipindi.
Basi mimi nikukumbushe mtazamaji, katika hali yoyote, katika njozi yako inavyotokea, cha kwanza mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Cha pili, kama wewe ulikopo unaweza zamani unaota vitu vinatokea, lakini baada yake baadaye hivyo vitu vimepotea, hauna tena uwezo navyo, ukiota akiwi jichunguze, aidha utakuwa kuna maasi unafanya, kwa hiyo acha hayo maasi. Lakini la pili pia, aidha umefanywa sihiri, basi fanya dua, fanya adhkari, fanya uradi, kwa sababu alwaridatu biqadri alwirdi, wanasema yule ruhani yule anapata nguvu kwa kiasi cha uradi unaofanya. Uradi ni lugha ya kitasawufu, lakini maana yake ni dua, adhkari mbalimbali. Kwa hiyo ukifanya hivyo una upapawa mwili wako, lakini pia hiyo hali inaweza ikarudi tena, inaweza kufanya dua inarudi tena, kwa sababu kukosea kwa mwanadamu kupo tu. Lakini pia nimalizie kwa kusema katika njozi unazoota hakikisha siku moja unamuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu
Sallallahu alaihi. Sasa ile unataka wote au inakuja yenyewe automatically?
ile inakuja yenyewe automatically. Lakini ukimpenda kweli Mtume, kwa sababu ukimpenda si unakopo unaomba nioneshe Mtume, nioneshe Mtume.
Na unaweza ukawa unaomba, ya Rabbi nioneshe mtume.
Na kweli watu wengi wamekaa wakimwona. Nishai kuzungumza hapa hapa Abu Yazid al-Bastami alivyokuwa amebaligh, akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, mimi nishabaligh, nishakuwa mkubwa. Mama naye alikuwa mcha Mungu, akasema amekuwa mkubwa, umemuona Mtume wewe? Akasema mimi sijamuona Mtume. Kwani mtu awe mkubwa mpaka amuone Mtume? Akasema huwezi ukamwona ukawa mkubwa afu hujamuona Mtume. Wakubwa wanaonana na wakubwa wenzao. Abu Yazid akawa anafanya adhkari na auradi ili amuone Mtume. Kwa hiyo inawezekana ukaona kumswalia kwako Mtume, kufanya adhkari, unataka umuone Mtume katika usingizini. Na ndio maana Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan. Wewe ukimuona Mtume usingizini basi umemuona kweli bila shaka yoyote, kwa sababu sio kila mtu anaweza kumuona Mtume. Ukimuona Mtume umemuona kweli. Abu Yazid al-Bastami akamswalia Mtume, akamswalia Mtume, akamswalia Mtume, akamswalia Mtume, akaja kumuona Mtume usingizini. Akaenda kwa umma, kwa mama yake, akamwambia ya ummahu inni raaitu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mama yangu sikiliza, leo mimi nimelala nimemuona Mtume. Mama anamwambia umemuona yaqadhatan au manama, umemuona kwa macho hivi live au umemuona usingizini? Ambia nimemuona usingizini. Asema hujakuwa mwanangu, wewe hujui watu wakisema wanasema assalamu alaika, amani iwe juu yako ayuha nabiyu, wanamuona Mtume pale, ndio maana wanaambia alaika, Mtume anakuwepo, we bado hujakuwa, mpaka ukimuona live ndio unakuwa ushakuwa. Abu Yazida akabidi aongeze adhkari na auradi, akawa anafanya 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 mpaka siku moja kwenye swala yake anasema assalamu alaika, anamsikia Mtume anamrudishia wa alaika salam ya Aba Yazid al-Bastami.
Oh.
Akarudi kwa mama yake ana furaha, mama, nimemuona Mtume. Mama alivyomuona Abu Yazid tu akasema usinisimulie, la khawfu alaika alyawm qad asbahta rajula, leo hakuna hofu yoyote mwanangu, ushakuwa. Amemuona Mtume sallallahu alaihi.
Alayhi wasallam.
Kwa hiyo katika njozi bora sana ni kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam. Mimi nakushukuru mwalimu, nakushukuru sana. Allah atuwafikishe insha Allah na atawawilishe umri wako tuendelee kupata maarifa haya.
Asante sana. Amina rabbil alamin. Amina rabbil.
Mtazamaji, leo tulikuwa tunazungumzia elimu ya ndoto katika Uislamu, na leo tulikuwa naye Al-Ustadhi Abdul Latif Ibn Abd Sheikh Al-Hamdani, Ni imamu wetu pale Masjid Tauba Makongo Juu hapa jijini Dar es Salaam. Aya, leo alikuwa anazungumzia ndoto. Muda wa kipindi umeisha. Jacqueline Chambega anatuambia mzee, usilete mbwembwe, huna tena nafasi ya kuwa hapa studioni, na mimi nakubaliana na hilo ili niweze kupisha vitu vingine vichukue nafasi na tuendelee. Ama mimi na wewe, panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah wiki ijayo katika ulimwengu wa Kiislamu.